Donald Trump anaendelea kuwa jipu nchini Marekani baada tu ya kuapishwa kuwa rais. Kuna baadhi ya mambo yanaendelea kubadilika huko nchini Marekani, lakini pia mambo yanaendelea kubadilika duniani kwa ujumla. Sasa kuna hii hapa clip ya mwanamitindo Selena Gomez ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Aliiposti kupitia Insta story yake, alikuwa akilia akiwalilia wale watu ambao inasemekana wanaenda kutimuliwa Marekani. Na utakumbuka ni miongoni mwa kitu ambacho Donald Trump alikisema tu baada ya kuapishwa kuwa kama rais wa Marekani, kuwaondoa wahamiaji haramu. Sasa unaambiwa kwamba kuna hii clip imewekwa na hii page ya White House ya Marekani ikimkosoa vikali mrembo huyo ambaye alikuwa akilia, mwanamitindo Selena Gomez. Unaambiwa kwamba ikulu hiyo ya Marekani imemkosoa Selena kwa kuwalilia wahamiaji. Msanii wa Marekani huyo mwenye asili ya Mexico amejikuta katika utata baada ya kuchapisha video kwenye ile Insta story akilia kwa huzuni kuhusu kuondolewa kwa wahamiaji wasiokuwa na vibali nchini Marekani, na alikuwa akisema kwamba anatamani angefanya jambo, alikuwa anajisikia vibaya sana kuona baadhi ya watu wanaondoka na alikuwa akiwaomba msamaha. Baada ya video hiyo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, nimekuambia kuna hii video hapa ambayo imewekwa katika ukurasa wa Instagram wa ikulu ya Marekani ambayo imeandikwa mama wa wahanga wahamiaji haramu wamshambulia Selena Gomez. Yani wanawake wa wahanga wa wahamiaji haramu wamemshambulia Selena Gomez, hukulia kwa ajili ya mabinti zetu, ikimkosoa vikali. Hiyo klipu ambayo imewekwa hapo inamuonyesha Selena Gomez akiwa analia, huku kuna baadhi ya wamama ambao ni wahanga wa wahamiaji haramu wakiwa wanamlaumu Selena Gomez kwamba wewe haueleweki, unalilia nini? Hauwalilii mabinti zetu na vijana wetu ambao walidhuriwa hapa nchini Marekani. Sasa wamemkosoa sana vikali hao wamama wakionekana kuwa kinyume kabisa na Selena Gomez, huku wengine wakizungumzia historia za wahamiaji haramu, jinsi ambavyo wameasili maisha yao kwa asilimia kubwa. Sasa comment ni nyingi sana hapo kufuatia ukurasa huo wa ikulu ya Marekani, ambapo Selena Gomez aliifuta video yake ya mwanzo, lakini alijibu kwa kusema inaonekana si sawa kuonyesha huruma kwa watu kwa sababu ya vile ambavyo walishambuliwa. Aliiposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameifuta. Na Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akitekeleza sera kali za uhamiaji ikiwa ni pamoja na kusaini Laken Riley Act ambayo inalenga kuwapa adhabu kali wahamiaji wasiokuwa na vibali wanaofanya uhalifu, pamoja na lawama ambazo mrembo huyu wa Marekani Selena Gomez amekuwa akizipokea. Yeye ameendelea kuwa na msimamo wa kuwaunga mkono wahamiaji akisema ninataka kusimama na watu wangu. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.